Swala jingine, iwapo mtu ataingia msikitini inapokuwa jamaa imeshasaliwa, akakimu kusali peke yake, akiwa katika sala, akija mtu mwingine akamshika bega kumwonyesha kwamba anataka amfuate wasali jamaa, je, inamjuzia yeye kumsalisha huyu ambaye amemshika bega hali ya kuwa hakunuia tangu mwanzo kwamba yeye ni imamu? Jawabu, kuna khilafu baina ya wenye ilmu kuhusiana na imamu kunuia kama ni imamu ili maamum isihi sala yake kumfuata imamu huyo. Madhhabi ya Kishafi na madhhabi ya Kimaliki pamoja na madhhabi ya Kihanafi wanaruhusu mtu kumsalisha mwingine japokuwa hakunuia kwamba ni imamu. Wanasema nia ya imamu kwamba anasalisha kama ni imamu sio sharti ya kusihi ile sala ya jamaa au sala ya wanaosalishwa, lakini inapendelewa awe kanuia, kwa maana kaazimia kwamba anasalisha walio nyuma yake, ili yeye imamu apate fadhila ya jamaa. Na madhhabi ya Kishafi na ya Kimaliki wamesema isipokuwa sala ambazo hazisihi isipokuwa zisaliwe jamaa. Kwa mfano sala ya aljumua, sala ya Ijumaa, kwa vile lazima isaliwe jamaa, basi hapa wanasema hapana budi imamu awe kanuia uimamu ndio itasihi. Vile vile sala iliyochanganywa na nyingine kwa ajili ya mvua, kwa mfano kama kuna mvua kubwa, watu wamefika msikitini wakati wa dhuhuri na inajulikana itaendelea, basi ipo ruhusa ya kuichanganya la asiri na dhuhuri kwa jamaa. Kwa hivyo katika sala hiyo iliyochanganywa na nyingine, wanasema lazima isaliwe jamaa hapo, na kwa hiyo hana budi imamu ainuie kama anaisalisha jamaa. Vile vile sala inayorudiwa kama imeharibika, watu wamesali jamaa, sala ikaharibika kwa sababu moja au nyingine, ikawa inabidi irudiwe tena, itarudiwa jamaa, hapo hana budi anuie. Salatu al-khawf, sala ya khawf inajulikana namna gani inasaliwa, kwamba imamu anasalisha rakaa moja kwa baadhi, wengine wanakuwa wamewaelekea maadui, halafu tena hawa wanaondoka kuwaelekea maadui, wale waliokuwa hawakusali wanakuja kusali naye rakaa ya pili. Kwa hivyo hii haina budi isaliwe jamaa, hapo itakuwa imamu lazima anuie uimamu. Vile vile mtu ambaye imamu anamchagua aendeleze jamaa ambaye inaitwa salat al-istikhlaf, kwamba anamfanya awe khalifa yake au khalifa wake, ikiwa ikatokewa na dharura, basi anaweza kumvuta aliyo nyuma yake asalishe. Kwa hivyo yule anatakiwa awe kanuia uimamu, na hapa ina maana ananuia pale pale ndani ya sala kwamba anawasalisha wenziwe, ndiyo sala yake au sio sala ya wale wanaosalishwa itasihi. Kwa hivyo madhhabi ya Kishafi na Maliki wametoa sala hizo, wamesema hizi hazina budi imamu awe kanuia, lakini kwa ujumla sala nyinginezo hapana ulazima wa imamu kunuia uimamu, ndio maamuma isihi sala yao. Na madhhabi ya Kihanafi wametoa hali ya kusalishwa wanawake. Ikiwa imamu anasalisha wanaume, basi kama imetokezea wanawake wanataka kujiunga na jamaa katika safu za wanawake nyuma, basi wanashartisha imamu awe amenuia kusalisha vile vile wanawake, ndiyo sala ya wale wanawake itasihi katika jamaa hiyo. Kwa hivyo kwa ujumla madhehebu hizi tatu wanasema si sharti imamu anuie uimamu anaposalisha jamaa, ndio watakaosali nyuma yake itasihi sala yao.
Isipokuwa hizo sala ambazo wamesema hazina budi imamu anuie uimamu ndani yake kama tulivyotaja. Ama madhhabu ya Kibadhi na vile vile ndiyo kauli ya madhhabu ya Kihambali, wanasema imamu lazima anuie uimamu ndiyo itasihi sala ya wale wanaosali nyuma yake, ikiwa ni sala ya faridha. Kama ni sala ya faridha ya fardhi, basi imamu lazima awe kanuia kusalisha wanaosali nyuma yake, na sio nia ya matamshi, bila shaka inakusudiwa nia ya moyo. Kwa hivyo ikiwa hakunuia, kwa mfano anasali peke yake, wakaja watu wakamfuata, wale wanaomfuata haisihi sala yao, kwa vile imamu hakuwa na nia ya kuwasalisha. Isipokuwa ikiwa ni sala ya sunna, sala ya nafla, kwa sababu sala za nafla kuna mengi yanaruhusiwa ambaye haruhusiwi katika sala za faridha, na kutokana vile vile na hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu ambayo amesema kwamba amelala kwa khalo yake Maimuna ambaye alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi usiku akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anainuka kutaka kusali sala ya qiyam al-layl, akatawadha akasimama kusali. Basi na yeye Ibn Abbas akainuka akaenda akatawadha, kisha akasimama ubavuni mwake kushotoni kwa ajili ya kutaka kumfuata ile sala yake sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika mkono wake nyuma ya mgongo wake, akamshika mkono wake akamvuta kumweka ubavuni mwake kuliani. Kwa hivyo wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii Ibn Abbas iliyopokewa na Muslim, kamthibitisha Ibn Abbas kitendo chake hicho cha kumfuata hali ya kuwa yeye kwanza alikuwa anasali peke yake. Yeye Ibn Abbas akaja akamuunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamhamisha tu kushotoni akamweka kuliani, kisha akaendelea na sala yake na kumsalisha Ibn Abbas. Kwa hiyo wanasema sala ya nafla hapana neno, hata ikiwa imamu hakunuia au walia sala kwamba anamsalisha mwingine au wengine ambao watakuja nyuma yake. Ama sala ya faridha hana budi imamu anuie tangu mwanzo. Hiyo ndo kauli ya madhhab ya Kibadhi na vile vile madhhab ya Kihambali. Lakini pamoja na hayo wanasema ikiwa imamu ataingia msikitini, mfano hapana mtu, basi ikiwa wakati umefika wa sala anaweza kunuia uimamu akaanza kusali peke yake. Kwa hivyo katika hali kama hii, wakija watu wakimuunga hapana neno. Na Sheikh Salmi rahimahullah katika maulama wetu wa Kiibadhi anasema ikiwa imamu kakutikana na sali pahali ambapo yeye anasalisha, yani kwa mfano anakaa kuna mihrabu anasalisha watu, sasa akawa msikitini hapana mtu, akakutikana na sali peke yake wakati wa sala, basi watu wanaruhusiwa kumuunga kwa sababu inajulikana pale ndipo pahala pake anaposimama kusalisha watu. Bali anasema vile vile Sheikh Salimi rahimahullah katika Al-Ma'arij, Ma'arij al-Amal, kwamba inajuzu ikiwa kakutikana mtu anasoma jahara, ananyanyua sauti kusoma jahara katika sala, basi inawajuzia watu kumuunga wakasali naye jamaa, kwa sababu sala ya faridha hairuhusiwi mtu kusoma kwa sauti isipokuwa aliyekuwa imamu. Kwa hivyo madamu amemkuta ananyanyua sauti yake katika kupiga takbira na kusoma, basi wataweza kumuunga Hata ikiwa hawajui kama kanuia uimamu au hakunuia uimamu, kwa sababu madamu kanyanyua sauti, hiyo ni dalili kwamba yeye ameshanuia uimamu. Na kwa ajili hiyo vile vile anasema Sheikh Salimi rahimahullah kwamba Abu Abdillah katika maulama wetu, naye ni Sheikh Muhammad bin Mahbub, katika maulama mashuhuri kabisa wa nusu ya mwanzo ya karne ya pili ya Hijri, ambaye alikuwa Suhar Oman. Anasema Sheikh Salimi kwamba Abu Abdillah Sheikh Muhammad bin Mahbub amesema ikiwa mtu atakimu katika msikiti akanuia kwamba anasali kama ni imamu wa atakayekuja kumuunga baadaye, basi anyanyue sauti katika takbira, yani akipiga takbira za sala anyanyue sauti katika sala ya mchana, na vile vile anyanyue sauti kwa kisomo na takbira katika sala ya usiku. Kwa maana hiyo mtu inamjuzia yani kunyanyua sauti baada ya kuwa ameshanuia kwamba atawasalisha watakaokuja baada yake kama atakuwa yuko peke yake. Na amesema vile vile Sheikh Abu Abdullah Muhammad bin Mahbub, ikiwa hakunyanyua sauti sala yake haitenguki, ikiwa hakuja mtu kumuunga. Lakini kama watakuja watu kumuunga wakasali pamoja na yeye, itakuwa hana budi anyanyue sauti. Kwa maana hiyo ikiwa mtu anakwenda kama alivyokuja katika suala, anakwenda nchi ambazo wameshazoea watu wakimkuta mtu anasali kumshika bega ili awasalishe, kama nchi ambazo madhehebu inayofuatwa na wengi ni ya Kishafi kwa mfano, au hata ya Maliki, basi hapana neno kunuia yeye tangu awali kwamba atawasalisha watakaokuja kumuunga. Akishanuia hivyo hana lazima ya kunyanyua sauti kama anavyosema Sheikh Abu Abdullah Muhammad bin Mahbub kwamba sala yake haitutenguka ikiwa kumuunga mtu, lakini akija mtu kumuunga atakuwa hana budi kunyanyua sauti. Kwa hivyo hii ni njia ya kutokana na huu usumbufu kwa mtu ambaye madhehebu yake hairuhusu kusalisha wengine isipokuwa awe kanuia uimamu. Anaweza yeye tangu mwanzo akanuia, na kunuia tumesema si lazima nia ya matamshi, lakini nia imo moyoni. Akinuia kwamba atawasalisha watakaokuja kumuunga baada yake, basi hapana neno wakija watu kumuunga anyanyue sauti yake kuwasalisha, kwa mujibu wa kauli hii ya Abu Abdullah Muhammad bin Mahbub rahimahullah. Na yeye tumesema ni katika maulama wa karne ya pili, mwanzoni mwa karne ya pili ya Hijri, na katika maulama wakubwa wa Omani, ambaye amekufa katika mwaka 260 wa Hijri kule Suhar. Kwa hivyo hii ni njia moja, na njia nyingine pili alitaja Fadilat Musaid Mufti mkuu wa Oman, Fadilat msaidizi wa mufti mkuu wa Oman Dr. Sheikh Kahlan bin Naban al-Kharusi, katika suali ahli dhikri alisema kwamba mtu katika hali kama hii, kama kaja mtu kumshika bega ili amsalishe katika nchi ambazo madhehebu yao inaruhusu hivyo, basi ili kuondoa huo usumbufu anaweza kunyanyua sauti akamsalisha, kwa sababu yule sala yake inasihi. Lakini yeye ambaye hakunuia uimamu tangu awali, basi akimaliza kumsalisha la usalama airudie sala yake ile, ili kuleta hisia nzuri baina ya Waislamu. Na hiyo ni katika uvumilivu wa madhhabi ya Kibadhi. Ameruhusu Sheikh Dr. Kahlan al-Kharusi kwamba mtu anaweza kunyanyua sauti yake akamsalisha Ili asimpe hisia mbaya yule Muislamu mwenziwe, kwa sababu yeye sala yake yule inasahi, na yeye aliyemsalisha baada ya hapo inapasa arudie sala yake kwa vile hakunuia uimamu. Kwa hivyo hii ni njia moja ikiwa mtu hakunuia uimamu, lakini ipo ruhusa ya kunuia uimamu japo hakuna mtu anamfuata, na akitokezea mtu kumfuata anaweza kunyanyua sauti yake akamsalisha kama ilivyokuja katika kauli ya Abu Abdillah Muhammad bin Mahbub, kama alivyoeleza hayo Sheikh Salimi rahimahullah katika kitabu chake Maarij al-Amal. Wallahu a'lam.